Na shirika moja kutoka nchini Uholanzi likishirikiana na serikali ya kaunti ya Trans Nzoia limeamua kusaidia ukulima wa kahawa katika eneo hilo. Kilimo cha kahawa kina umuhimu mkubwa humu nchini kwani mauzo yake huipatia Kenya takriban shilingi bilioni 17 pesa za kigeni kutokana na uzalishaji wa zaidi ya tani 350,000 kila mwaka. Gavana wa kaunti hiyo George Natembeya amesema mradi huo utawashirikisha wakulima zaidi ya 7,000 wakiwemo wanawake ambao jasho lao limekuwa likipuuzwa licha ya kujibidiisha katika kilimo biashara.
Sasa sisi kama kaunti tuna produce karibu kilo 2 tu ya kahawa kwa mti mmoja, kwa mti mmoja. Sehemu zingine katika taifa hili wamefika karibu kilo 30. So tukiwa na wahisani kama hawa wanatusaidia kuhakikisha kwamba tunapata zile mbegu nzuri na tunapewa ile msaada kuhakikisha kwamba at the end of the day pia production inaenda juu.
To improve the livelihoods of the coffee farmers. Coffee is a very important crop, and we see huge opportunities to increase the productivity and to help the farmers to grow their coffee in a more sustainable way, with opportunities also to receive payments for ecosystem services and to access new markets.
Mazishi.